Majengo, odi Majengo, odi Majengo, odi Majengo. Mmemwona mzungu Majengo? Ule weupe sio wa matatizo, weupe wa pesa. Sema pesa. Yule mwingine ataweza?
Kwa kipindi kichache nilichofahamu mzee wangu toka tuteuliwe, ni mzee mzuri na yuko vizuri sana. Niwaombe sana wana Majengo, mpe kula za kutosha mzee wetu Msemo.
Msemo anatosha sana hapa Majengo, atatuletea maendeleo.
Ndugu zangu, mpeni kura Msemo. Kuthibitisha Msemo ni kiongozi, kuthibitisha Msemo ni mtu ambaye ana mshikamano na ushirikiano. Wamekuja madiwani zaidi ya 15 hapa, tumpigie makofi Msemo. Lakini tunakata takriban 17 hapa, tumpigie makofi Msemo.
Na Majengo kuhusiana na Msemo, Msemo ni mwenzetu, anajua mambo mengi, ni mjasiriamali mwenzetu, hawezi kutuangusha aslani abadani. Yeye ni mjasiriamali. Kina mama wale wote waliokuwa wanahangaisha na mabeseni na nini, yeye anafahamu. Ni chinga mwenzetu, ni mjasiriamali, alianza kidogo kidogo na leo hii kawa diwani, atakwenda kututetea vizuri sana. Ni mjasiriamali mwenzetu, tumuunge mkono tarehe 29.
Kazi iliyonileta chini ya mwanga wa jua hili ni kuomba kura kwa hawa wafuatao. Nikuombe mzungu wetu uje hapa. Mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini, majira haya namuombea kura mgombea wa Chama cha Mapinduzi, namuombea kura ndugu yangu Msemo katika kata ya Majengo. Baada ya kusema hayo, mtu ambaye mmempa imani, yeye sio bubu, ameomba nafasi kwa sababu anawajua. Msemo, mimi nakuahidi tutakupa ushirikiano, madiwani wako wa kutosha hapa watakupa ushirikiano. Wewe kuwa muwazi kwamba kwangu kuna hili. Hawa madiwani wako hapa chungu mzima, na ninyi madiwani nawahakikishia, mmekuja bure, mmekuja kwa faida, na kama mmekuja kwa faida mtakuwa msaada mkubwa kwa huyu bwana. Alipoishia Bishu dadangu, ndipo anapoanzia Msemo.
Mimi niliyesimama mbele yenu naitwa Nicolas Ramadhani Msemo, ni mgombea udiwani katika kata yetu hii ya Majengo. Ndugu wananchi, chama chetu cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi hasa katika hii awamu ya sita, na nyie mumeona. Lakini katika hayo yote yaliyofanywa, kuna yale mengi ambayo yamefanywa ndani ya kata ya Majengo. Lakini zaidi ya hapo, soko letu la Majengo linarekebishwa, si ndivyo? Serikali imeweka zaidi ya bilioni 7 ili tu angalau wafanyabiashara waendelee kufanya biashara yao kwa amani na utulivu. Ni kwamba tayari serikali ya Samia Suluhu